Mifupa ndio chakula chenu, na arrauth. Rauth azakumullah ni vinyesi vya wanyama, ndio vyakula vya majini. Katika hadithi anasema musistanji, musijisafishe mnapokwenda haja kwa kutumia mawe, kwa kutumia mifupa na arauth, vinyesi vya wanyama, kwa sababu ni taamu ikhwanikum, ni chakula cha mandugu zenu majini. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakutana na majini kwa zaidi ya mara 6 kama muarikhina wanavyotuambia, mara zote akiwasomea Qur'an, na ndio da'wa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nimwachie sasa Fadhilatu Ustadh Omar Uthman kwa dakika hizi 17 18 aje atumalizie katika mazungumzo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtilie tawfiq. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tafadhal mashkuran wa majuran ustadhna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah qawiyu sultanu alwadhihi burhanu almabsutu fil wujudi karamuhu wa ihsanu wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hii ni counter attack inaitwa. Ustadh Abdurrahman ampiga counter attack hapa akanivamia lakini haya ndo mahaba. Mada bila kupoteza muda, hizi dakika 15 tulizonazo na sisi tutabaruku, angalau tuonekane na sisi pia tumeshiriki. Hii mada ni mada ngumu sana kwa mzungumzaji na kwa msikilizaji, manake yataka kile kichwa kimejaa, kina space yani ndani, manake kama hard disk iko ni 1 terabyte, basi at least ikuwe isifike 500 GB, yani uwe na free space kama 500 GB ndio weza kuizungumza hii mada. Wewe msikizaji sasa ndio atakaona space ya terabyte, 2 terabyte. Hiyo ndio kidogo utaelewa hizi mada. Ni mada ngumu na ni mada nzuri sana ambayo kwamba hivi sasa madai watakiwa sana tuitangaze. Sisi tumewafanya majini ni kama watu wa kutisha, wabaya hivi na hivi. Kwa upande mwingine wabaya, kwa upande mwingine wazuri sana. Na kama tulivyoambiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisilimisha millions of majini, kwa sababu majini kama sisi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu ameumba majini na akaumba wanadamu kwa sababu ya kufanya ibada. Ibada zote sisi tuliofaradhishiwa na wao wamefaradhishiwa. Na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine akasema, la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Yani nyinyi wanadamu msiposwali swala tano, msipofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, msipomtii Mwenyezi Mungu mtaingizwa motoni wanadamu. Na nyinyi majini Mwenyezi Mungu ambaye na nyinyi pia mtaingia motoni, kwa sababu sote tumeambiwa tufanye ibada na tusimwasi Mwenyezi Mungu. Sasa hapa malaika hawamo, wanyama hawamo, Living things nyingine tutawatoa, tutabaki sisi na majini. Sasa hawa ndugu zetu hawa ndugu zetu, wao wanatuona, sisi hatuwaoni. Na kwa sasa ile sura ambayo kwamba wanaotumika hawa majini wanatumika kinyume sana. Sisi nasi baada ya kuwa tushaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisilimisha majini, mpaka leo majini wataka kusilimishwa mpaka leo. Na nukta ya muhimu, hawa majini Hasan al-Basri, majini kwa three types, ambapo kwamba usijaribu kuchanganya majini, shetani, ibilisi, hao wote ni wamoja. Na pia yeye Hasan al-Basri alipokuwa akieleza asema Nabii Adam alayhi salam upande wa kulia na upande wa kushoto kuna ibilisi. Ibilisi upande wake kuna mashaitani alozaa ambao kwamba ni makafiri hao wa kuingia motoni, na kuna majini. Majini wamegawanyika, kuna wengine wazuri, wengine wabaya. Huku upande wetu sisi kuna wanadamu. Adam alayhi salam antuzaa sisi. Sisi baada ya kuzaliwa na Nabii Adam alayhi salam tuna Waislamu na makafiri. Huku kuna mashaitani na majini. Mfano wa shaitani upande huu ni mfano wa makafiri upande huu. Mfano wa majini upande huu ni mfano wa Waislamu. Yaani kiumbe kinachotoka kwa ibilisi kikikufuru ni shaitani, elewa hivyo. Na akiwa Muislamu atakuwa ataitwa jini. Kisha kuna majina mengine, ifritu, sijui kuna ruhani, nini, hizo yote watana nazo hizi. Wewe zuia hapo hapo tu, kwa mbele ukienda utachanganyikiwa. Kuna types tatu. Types ya kwanza ni wale majini wa kuruka kwenye anga, on air, wako juu ya anga. Na hawa ndio wana control technology duniani. Hii technology yote ni majini, sidanganywa na mtu. Si mimi ndo nakwambia, ninao dalili zangu. Hakuna mwanadamu aliona akili ya kutengeza iPhone 15 kisha ikafanya kazi hivi tunavyoona, hakuna. Lazima kuna nguvu fulani anaoipata yule mwanadamu na akili fulani inamsaidia kuchangia kufanya vitu kama hivi. Narudia tena, usichanganyikiwe, si nakwambia ndugu zetu hawa. Anasema vipi control? Naam, wanatumika. Unaweza kuwachukua majini ukawatumia, wakakupa plani ya nyumba, utaka kujenga nyumba, akakueleza nyumba jenga hivi, milango ika hivi, fanya hivi na hivi. Wataka kutengeza gari, akakueleza gari linatengezwa namna hii, ukakaa naye ukazungumza naye. Huu ni ulimwengu ambao kwamba sisi tuuona ni wa kutiisha, lakini ulimwengu wa kielimu wasomeshwa kama unavyosomeshwa law. Ni ulimwengu wa majini wasomeshwa kama unavyosomeshwa wewe sera, hadithi, mathematics, lakini imetukuliwa kinyume. Watu wakaifanya ni elimu ya kurogana, ni elimu ya kuchukiana, ni elimu ya kuvunja mandoa, ambao kwamba hawa waweza ukawatumia kwa mema, lakini si yoyote. Ndio nakwambia ni kama kuzungumzia masala ya law, si yoyote atakayejua masala ya law, si yoyote aweza kujua mambo ya daktari. Ni elimu inasomwa hii. Hii ni elimu inasomwa. Sasa hawa ndio wanao control technology duniani. Wewe ile message unaituma kutoka hapa mpaka US, ukipiga click tap send, naye ashapata huko. Hakuna elimu hiyo. Hapa majini tu hawa. Sasa sisi wenyewe ukishakusikia jini, ukishakusikia shetani ushashtuka. Ni watu kama sisi. Kwanza wao wanatuogopa zaidi ya sisi tunavyojua. Tatizo ni sisi hatuwaoni tu, lakini wanatuogopa ajabu, especially ikiwa na Qur'ani, especially ikiwa ni Muislamu, especially ikiwa na udhu. Maana unasema basi mimi sijui kusoma Qur'ani. Ikiwa na udhu tu, shetani kukurubia ni mtihani huko. Hapa ametolewa, kuna vitu vingi Mtume ametueleza namna gani ya kujiguide na sheitani, ya kujikinga na sheitani, vitu vingi.
Na ni muhimu kujua zile maeneo yake, anavokaa, anavokula, wala nini, ataka nini kwangu mimi, hataki nini kwangu mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ndio utaweza hata wewe kuifanya kazi ya dawa, kwa sababu dawa ya kusilimisha twaelezwa Mtume alivyofanya na hata sisi twafaa, lakini ile field ikiwa huijui wachana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaika. Riwaya nyingine Mtume asema kila mwanadamu akizaliwa huwa anazaliwa na shetani wake. Kila mwanadamu, kushoto una shetani wako wewe, ukitwa kwenye incubator na yuingia mtoto mdogo, wewe ukatolewa stuka koja kitandani na yumo, anakufuata mpaka kaburini, unaingia na yeye. Kila mwanadamu ana shetani kushotoni kwake, umezaliwa na yeye mpaka mwisho. Na hapa ndo funny thing, yule mchawi akikuangalia hivi atakwambia una shilingi 100 mfukoni. Wewe washangaa njuaje? Ni yule amwambia huyo huko, huyo mdaku sana huyo. Huyu ndio mwambie kuna 100 hapa, una 100. Aweza akakwambia mchawi, aweza kukwambia password yako ya M-Pesa. Ah, huyo amejuaje M-Pesa yangu huyu? Sasa utashangaa ni yule amwambia sio, ukitia password sio ona huyu. Sasa huyu ndo anayepeleka ripoti huyu. Yeye wanisikia hivi kwamba. Sasa Mtume asema kila mtu anaye, na kisha kuna na malaika huku. Na hii tumalize hizo nukta mbili za muhimu. Hii ni ulimwengu mkubwa sana, tukianza kuzungumza hapa very interesting, yani ni kitu kizuri watu waelewe. Ukisha kuelewa wewe utakuwa huna babaiko kwanza. Kisha la pili, hata hizi ibada utazifanya vizuri ukijua hapa ni sheitani, khalas. Sasa sisi tatizo hatujui timing zake, hatujui mahali pake, hatujui tutajikinga naye. Hapa ndo matatizo tunapoharibu. Lakini ukisha kujua, na hizi ni elimu za fundishwa, narudia tena nikirudia tena. Na kuna types ya pili, ni wale wanaojifanya wanyama. Jini anajifanya mnyama. Hizi types wako na hawa ndo wanaoingia mpaka kwenye majumbani mwetu. Kuna wanyama Mtume amewataja vingi sana. Kwanza jini anaweza kujifananisha na jibwa, anaweza kujifananisha na nyoka, anaweza kujifananisha na punda, anaweza kujifananisha, yani kuna wanyama especially wale wanyama ambao kwamba tumeharamishiwa kuwala, sheitani aweza kujifananisha nao especially yani hiyo ndo description nzuri. Wanyama wote tuliokatazwa kuwala, sheitani aweza kujifananisha nao. Kisha kuna hawa ambao kwamba wanaokaa na sisi sasa, na hawa ndio minal jinnati wal nas. Hawa wanaokaa na sisi, ukila kikianguka na kula na wewe, ukiingia chumbani na mkeo atakufuata, ukikaa kona yakungojea, ukitoka yatoka na wewe, ukichati wakutungulia. Huyu ndio tuna, hao ndio tuna, na hao ndio hatari sana. Hawa ndio wanaotumika kwa mashetani, yani wachawi. Wachawi hawezi kucontrol wale, hawezi kucontrol wanyama, lakini hawa ndio wanaocontrol. Ndio utaona kama ndio Labidi yule wale makafiri wa Maka walifikiria huyu mtume tushashindwa kumuua sallallahu alaihi wasallam, tufanye nini? Wakasema tumrogeni, arogwe mtume. Wakatafutwa top 3 witchcraft in Arab Peninsula, watatu wakatafutwa top 3 wakaletwa. Katika la tatu wakachungwa, akataguliwa mmoja aitwa Labid, huyo Myahudi huyo, akaambia mimi nitamroga mtume, nipeni 40 days. Wataka nini? Asema nitaka nyele yake, leteni nyele. Kuna mtume alikuwa na tabia mashallah, akicheza na watoto, watoto akiingia nyumbani kwake akitoka. Sasa kulikuwa na mtoto mmoja Kiyahudi, katika watoto Kiyahudi alikuwa akiingia kwa mtume akitoka. Basi babake alikuwa si Muislamu, akamtuma mtoto wake achukue nyele, kichana cha mtume kila akakichukua kina nyele, akakileta akakichukua. Yule bwana Labid akachukua akamroga mtume.
Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikumwathiri. Hii ilikuwa ni lazima iwe hivi ili uelewe hata wewe warogeka. Unajua ukajiona umehifadhi msahafu mzima, ati mimi hakuna kama mimi. Mtume mwenyewe arogwa, itakuwa wewe. Na hii ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotupa. Lakini mtume kule kurogwa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hafaulu mchawi siku zote. Kwa ulimwengu wake ule mchawi huona amefaulu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakufaulu. Number one. Tafsiri ya pili, kwa mtu mwema yoyote mchawi hafaulu. Leo ukiwa mwema mchawi hafaulu kabisa. Atakutingisha kidogo, lakini kisha hafaulu. Unajua kufaulu ni ile kama nini ya download imfika 90 kisha kajikata. Hakufaulu huyo. Akusumbua kidogo lakini Lakini hakufaulu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamuaffect kidogo, na kumuaffect kwake si masala ya wahi. Mtume alikwenda kwa Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Aisha akamwambia ya Rasulullah, si alikuwa wenda kwa Hafsa, kwa mke wake. Mtume akaenda. Kisha akaenda tena siku moja akaenda kwa Hafsa, Sayyidatuna Hafsa akamwambia, si alikuwa enda kwa Sauda. Mtume akajua hapa kuna virus imeingia hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa Sayyidatuna Aisha akamwambia, mimi nina wasiwasi sana. Akamwambia nini? Akasema nahisi kuna kitu kibaya. Akalala Mtume akaota malaika wawili, mmoja amesimama mguuni, mmoja amesimama kwenye kichwa. Yule mguuni amuuliza, sasa wazungumza kwenye ndoto, Mtume yuaota. Yule mmoja yule malaika alikuwa kwenye kichwa amwambia huyu akiwa miguuni, amwambia huyu alelala na nini? Yule akamjibu akamwambia huyu alelala amerogwa. Natumia lugha hii ili uelewe. Unajua ukitumia lugha sijui sihri, utajifanya huelewi. Kurogwa ndio uelewe. Akamwambia huyu amerogwa. Amerogwa na nani? Labid. Amemroga kutumia nini? Nyele. Nyele yenyewe ameiweka wapi? Kisima cha Dharwan. Mtume akashtuka. Akishtuka Sayyidatuna Aisha akamwambia Rasulullah, mbona unashtuka? Akamwambia nishapata majibu yangu yale matatizo nilojihisi nayo. Akamchukua Bilal bin Rabah, akamchukua Sayyidina Ali, wakaenda mpaka kwenye kisima cha Dharwan. Wakifika Mtume akamwambia ingie watoe yale maji ya kisima. Maji kila yale maji yakitolewa, Mtume alikuwa akisoma sura Muawidhatayn, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu binnas. Maji yambadilika kala kabisa, ilikuwa rangi ya yellow, riwaya nyingine rangi ya red, yale maji ya kisima. Katolewa maji yote. Kisha Sayyidina Ali akashuka, Mtume akamshiria, akaenda kile kichana, ile nyele ile imfungwa kwenye mafundo 11, kisha kwenye kigongo ule unyele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa suala ni moja, huyu mchawi alipomroga Mtume, ile nyele ya Mtume alishuka kisimani akaitubukiza nani? Ndio hawa ninaokuambia hawa wanaokana sisi, huyu huyu hawa ndio wenye matata, huyu ndio atatoa password yangu, huyu ndio atatoa nyele yangu, huyu ndio atapeleka kucha zangu, atazipeleka kule. Na hii ndio nasema hawa aina tatu wote wanatumia code moja, wanatumia line moja, wanatumia system moja wote pamoja. Kwa sababu Nabii Adam alayhi salam aliposhuka hapa duniani tayari alikuwa vita vishatokea baina yake na Ibilisi. Basi Ibilisi, Nabii Adam alayhi salam akamwambia Rabbi, usiponipa mimi nguvu basi huyu Ibilisi atamshinda hata watoto wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akamwambia, wewe Adam alayhi salam ukizaa mtoto atawekwa na malaika. Huyu malaika anatugaidi sisi. Adhani ukisikia malaika utasikia sense inaingia kwenye akili hapa, brain, ya kwamba kuna twende kaswali, kuna sauti inakuja kukwambia twende kaswali, twende kaswali. Kisha huyu sasa anaanza utaswali baadaye. Huwa kuna dictation inatumia conversation inakwenda, wewe uelewi, wewe je unaenda tu. Lakini ule ulimwengu wa malaika na ulimwengu wa majini ni ulimwengu mwingine, ni kama ulimwengu wa mbu, ni kama ulimwengu wa nzi, huu ni ulimwengu mwingine. Sasa huyu yamwambia, huyu Ustadh Omari bwana hamalizi darsa, ni huyu anayekusumbua. Huyu ndo anayekwambia tukaswali tukaenda zetu. Huyu akwambia si darsa nzuri, kaa kidogo, utakwenda kufanya nini nje? Sasa huyu akiwa na nguvu utatoka msikitini, huyu akiwa na nguvu atakukaliza. Sasa ni strength yako ambayo kwamba ile ya imani ulionayo ndio inausaidia.
Wewe mka mahali atapita mwanamke. Mwanamke akipita, sisi si wanaume mfano mtoto wana. Mwanamke akipita kuna sauti itakwambia hebu angalie tena. Wewe utasema huyu atakwambia haifai. Utasema pengine ni mke wako. Kichakala hivi ushaharibu huko bata sie kamwe mke wako uko nyumbani Sofia atakufanya nini? Na hiyo kalangata mke wako. Lakini huyu jamaa huyu ndio anayekushawishi, utaangalia tu mara mbili. Asi mara moja tu. Tena atakwambia mara moja tu. Ile mara moja ukiangalia hivi ndio dhambi. Ile mara ya kwanza angalia chochote, hakuna matatizo. Sasa ile ya pili ndio anakushawishi. Kisha akwambia hebu angalia tena ile nguo kama ijua ile, utatoa macho wewe utageuka. Yeye yule huyu anakuzuia, na sasa hizi ni nguvu zinatumika. Sasa inategemea imani yako ulionayo. Yule Ibilisi aliposikia kwamba Nabii Adam ampewa strengthen ya malaika, basi Ibilisi akamwambia Rabbi faj'al li baitan, na mimi nipe weapons zangu, faj'al li baitan, nipe nyumba. Mwenyezi Mungu akamwambia nyumbani kwako ni hammam, chooni. Chooni ndio nyumba ya sheitani. Ulimwengu wa majini ni bahari, ulimwengu wa majini wa bahari. Hata mgonjwa yoyote aliona jini akitolewa, yule akilekezwa, yalekezwa moja kwa moja baharini. Lakini ulimwengu, majumba yao mashetani ni chooni, hawatoki, hakuingii kitu. Ndio Mtume akatuambia ukiingia chooni usome ile dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal haba'ith, ewe Mola najilinda na hawa shetani wa kiume walioko humu ndani na shetani wa kike walioko humu ndani, najilinda nao. Sasa kule chooni kule ndio nyumba ya sheitani. Sasa wewe ukijua ndio utaweza kujikinga, lakini sasa wewe hujui. Ukiingia umuone mtu ameingia na simu chooni wa chati, maana hata sijui nikwambie nini. Umeingia chooni, nyumba ya shetani, kisha wa chati pale. Wengine hata salamu alaykum, salamu alaykum, uko chooni, apiga salamu alaykum chooni, ama wa chat salamu, kwamba si chatting tu, lakini ndio hiyo hiyo chatting na kuzungumza ni hizo hizo. Kule chooni ingia shughuli yako ufanye utoke. Na angalia wale wazungu walivyotu brainwash. Vyoo siku hizi ni zaidi ya msikiti. Kuna vyoo, kuna makapet ndani, kuna gazeti, ili usitoke nyumba ya shetani. Msikitini ukiingia utaingia sekunde tu. Dua za nini bwana? Dua bid'a. Mtume akusema dua. Chooni utakaa na simu na gazeti, hutaki kutoka masaa mawili. Msikitini sekunde tatu, hata dua ikitakusoma wewe walalamika. Vyoo siku hizi vyoo vatiwa udi. Unaweza kaingia kwenye choo wewe ukasikia udi wanuka harufu nzuri. Waambia ni akwambia tulia hapa ndani na utoki chooni bwana. Ukikaa wewe kuna simu chooni zimewekwa kabisa, wapiga simu tu, choo kitoki vizuri daktari. Daktari anakuambia basi utatumia dawa fulani. Hizi lazima wewe usipojua kule hiki choo ndio utafanya vitu kama hivi. Lakini ukijua hapa mpa shetani, mimi sifai kwa muda mrefu, hizi ndio utaweza kujiokoa na utajua namna gani ya kudili na vitu kama hivi. Akaambia faj'al li tu'aman, nipe chakula. Basi akamwambia nipe chakula, akaambia kullama lam yudhkar ismullah, chakula chochote mwanadamu asipopiga bismillahir rahmanir rahim ni chakula cha shetani hicho. Nadhani nimepewa dakika 17. Sisi watu wa Malindi kawaida wana hatupewi time sisi. Fajali mat'ama, anasema chakula kile chakula. Na Mtume alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa yajua kufanya da'wa na hawa mashaitani na majini. Mtume akasema piga bismillahi kabla ya kula, ukisahau sema bismillahi awalihi wa akhirihi, sema bismillah awalihi wa akhirihi. Ukisema ili muhimu yule shaitani asile. Yule shaitani kila ukitopiga bismillahi, kila shaitani akishiba ndio huwa ana nguvu zaidi kushinda malaika. Shaitani kitu kikubwa ambacho kwamba hakiwezi ni saumu. Shaitani hapo ameloa kabisa. Shetani ukifunga saumu umemmaliza kabisa huyo, hana wale wenzake wote. Ndio kaona ukifunga wewe, ukifunga kwa kwenye saumu kila kitu kinakwenda offline. Hata wife wako akikutumia message I love you utamjibu maghrib, utajifanya hata huioni. Kila kitu kinakwenda off. Saumu hiyo shetani hakuna kitu ambacho kama kiwezi hizo.
Sasa kule kula Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua weapon ya huyu kumshinda na kumcontrol ni kwenye kula. Ndio mashabi an-nabiyu, hakutokea katika historical ya Mtume kuwa alikula meals 3 a day. Riwaya nyingine siku 3 mfululizo. Sisi tuna meals karibu 5. Kuna asubuhi kwanza, baada ya fajiri ile upige kahawa na tende zako, kisha kuna breakfast, kisha kuna lunch, kuna asria saa 10 upige piga biskuti zile digestive zile, Kisha magharibi tena ule kidogo, kisha usiku ndo ule mili yenyewe. Zintoka wapi hizi? Hata Mtume hakula hizi. Na utaona leo watu kwamba Mtume hakufanya kwenye kula ndo kwenye maneno, kila kitu kwenye kula, huku kula ndo kwenye matatizo. Kula Mtume hakuna hata tarehe ilokuja moja Mtume nkula 3 meals. Hiyo 1 meal ukisikiza alivyokula yeye ndio kaona Mtume kumalizia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma minkum, hakuna mmoja wenu isipokuwa yuko na sheitani na malaika. Masahaba akamwambia Rasulullah, ikiwa nsote hata wewe pia unaye? Mtume akamwambia naam, mimi ninaye shetani wangu hapa, lakini ansilimu. Tunasema ansilimu, aniamrisha mema tu. Yaani yule shetani ankula mafootwork mpaka yani ameona nimechoka, afadhali nisilimu mimi. Hapotezeki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wetu sisi, wewe uko hapa zungumza huku wafikiria pesa, wewe uko hapa sijui unkuja kuswali wamdai mtu, wewe unkuja hapa yani kuna mtu ankuja hapa yuangalia ategea viatu pale, kuna wengine ankuja hapa ankuja basi asikize angalie hali inavyokwenda tu. Sasa shetani, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ajabu ya Mtume siku hiyo amwambia Saidina Umar radhiallahu anhu, asema ni raaitu qasran min qusuri aljanna. Mtume aliota kwamba kuna yuko peponi, kuna nyumba ya gorofa nzuri palace, kisha kwenye balcony kuka kuna hurul ain, wale wanawake ambao kwamba takaoa sisi wanaume peponi, yuwatawadha. Basi Mtume akamuuliza Jibril kwenye ndoto, akamuuliza Jibril, huyu hurul, hii nyumba ya nani? Akaambia hii nyumba ya Saidina Umar. Na hurul ain wa nani? Akaambia ni mke wake Saidina Umar. Sasa Mtume ameweza Saidina Umar, nimeota nikaona nyumba yako, na hizi hadithi ziko nyingi. Mtume aliota Bilali yuko peponi, nyayo zake ziko zote hizi. Mtume akamwambia Saidina Umar, nimeona kuna nyumba, kuna na mke wako. Sasa Mtume amwambia Saidina Umar, ambaye nilipoambiwa ni mke wako, asema nilifunga macho sikumwangalia. Ndani ya ndoto Mtume haangalii wanawake. Wewe ustadhi hata tusiseme sana. Wewe ustadhi, uwerevu wako wote, lakini kwenye ndoto utaangalia. Si kwenye ndoto kidogo tu. Tena mke wa Ustadh Omar, utatamani umuone abadilike sura, umuone ni yeye. Basi kwenye ndoto tu, si bahati mbaya jamaa. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ndotoni haangalii mwanamke. Je, live yuko namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam? Basi hii dakika ya mwisho, chakula hakikisha ikiwa wala chakula kuepukana na jini shetani ni piga bismillah. Ukisahau bismillah wali akhiri. Akamwambia faj'al li sharaban, vinywaji. Akamwambia kullu muskirin, kila kinacholeweshwa ni kinywaji cha shetani, kila kinacholewesha ni kinywaji cha shetani. Akamwambia faj'al li qur'anan, na mimi niwe na kisomo cha kusomewa. Akamwambia ashiri, yale mashairi ya mahaba mahaba, sijui nikilala sipati usingizi. Akilala hapati usingizi kwa mahaba yako. Kulala walala, lakini hapati usingizi. Ile lugha mwanzo ukisikize utashangaa zile manyimbo ya Diamond ya Zuchu yale, mpaka tuelewane. Maana sio kasema nyimbo za Zuchu, nyimbo za Diamond, nyimbo za 50 Cent, nyimbo za kina Michael Jackson, zile ndio Qur'ani ya shetani. Sio kaniambia twala al-badru alaina, hiyo haina neno hiyo. Nitakwambia kabisa faj'alni kitaban, kaambia basi na mimi michoro, akaambia tatu. Tatu ndo michoro ya shetani. Magazeti, magazines na magazeti. Faj'alni hadithan, kaambia na mimi nitaka niwe na story, kaambia story zako wewe ni urongo. Story za urongo zote hujue hapo ni shetani huyo.
Stori ya urongo yote unaoisikia, hata politics zetu za kirongorongo, ujue shetani mtupu yule. Anasema tatengeza barabara hizo, wewe ujue huyu ni ibilisi tu. Faj'al li akaambia Rabbi, ibilisi amwambia Rabbi, nijalie basi nani mimi nitawasiliana naye? Ndo akaambia makuhani, wachawi. Shetani aweza asikufikie wewe, lakini akakupitia kwa mtu akafikia, ambaye kwamba ni ule mchawi, kama kisa cha Labid. Hizi ningependa kustop hapa, angalau next time pate kualikwa tena. Kipitisha wakati wengine waambia huyu ataharibu nidhamu insha Allah. Lakini natoa shukrani kwa hii nidhamu ama hii program zinazoendelea, zitakiwa ziendelee sana. Kuna tuko nyuma katika masala ya elimu, especially kama hizi dawa. Dawa tuko nyuma sana. Nimeiona ile program, kuna dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafanyabiashara, kuna dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hii ya majini, tuna dawa wewe pengine na famili yako. Kuna watu wakana mke wake hata hawezi kumwambia hii darasa alosikia hapa kule, hata hawezi kumwambia washa Huda TV, hawezi kumwambia. Hizi dawa zitakiwa ziamke kwanza, wewe amka, kisha mke. Mambo ya majini kama haya tuliosema, insha Allah taala tuwatie wenyewe. Kunao wale ambao kwamba wanao elimu ya majini, laini yao ikuwe, tuwatie wenyewe. Sisi ambao kwamba tuna 1 GB na 20 MB tubakini hapa hapa. Nipe dawa mimi, mpe dawa huyu, huo ulimwengu huo ni mwingine, na Mwenyezi Mungu atuwafikie. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Maswali lakini asitoke nje ya mada. Kwa mada hii kuuliza maswali haina neno. Wa alaikum salam. Kati ya nyama, auliza swali, kati ya nyama na wanadamu nani wanaona majini? Wanyama na wanaona live. Hata kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unaposikia punda donkey ananguruma, basi huwa ameona sheitani anapita. Wakati mahali popote ukiona donkey yule punda analia, basi ujue ameona sheitani. Sheitani yani wanyama wanaona kwa sababu wako ulimwengu mmoja, sisi tuko ulimwengu mwingine. Mwanadamu kuona sheitani, anaweza kuona sheitani, lakini mpaka utoke katika ile alam ile, uingie kwenye universe ya majini ndio waweza ukaona, unless yule jini ajibadilishe kama vile tulivyosema. Anaweza kujibadilisha mtu ukamwona, ukazungumza naye, ukakaa naye, wewe ni Ustadh Omar, kumbe shetani. Waweza ukamwona mahali amekaa, hiyo yote yawezekana. Na kuona hivi hivi moja kwa moja huwezi, na yoyote anayeona yuko, kunao watu wanaona, lakini huwa anatoka out of mind. Hata akipata fahamu hawezi kukwambia kwamba mimi niliona kitu fulani kitu fulani fulani. Aweza kauliza mimi nafanya nini hapa, kumbe alikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hivyo wanyama wanaona zaidi kuliko sisi.
Shukran, shukran sana Ustadhi Omar Uthman kwa nguvu hii uliyoionyesha. Tungejua mapema uko hapa, hii mihadhara yote ungeshika wewe pesa. Mungu akubarikie inshallah, akufungulie kifua chako. Tumefaidika kwa muda wa dakika zisizopungua 20 na kitu na Fadhilatul Ustadh Omar Uthman kutoka Malindi, alitutoroka kama nilivyotangulia kusema mwanzo, na tumefaidika na yeye kwa mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke katika mizani ya hasanati zake. Kesho siku ya 4 ya mfululizo wa mihadhara yetu inshallah, tukiwa hai, tutakuwa na Ustadh Abubakar Baabad, ulinganiaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa waliokosa. Kwa waliokosa, yani sio kwamba wamekosa kitu fulani, waliokosea, waliofanya makosa. Ni mada mzuri ndani ya bahari Ya kumuenzi na kumkumbuka, kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamshe salama, na tutakwenda moja kwa moja katika adhana, na baada ya adhana iqama, tuswali, na tukitoka hapa inshallah muwe na usiku mwema usiokuwa na bughdha, kwa sauti ya ndugu yangu Mahmud Mustafa. Jazakumullah khair. Said, tuadhini.